Nipo Sinza Afrika Sana, moja katika maeneo ama katika sehemu ambayo iliweza pia kupata madhara ya maandamano ya vurugu yaliyotokea Oktoba 29 mwaka 2025, siku ya uchaguzi mkuu. Hapa ni katika duka la African Boy, duka ambalo linamilikiwa na msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Jux. La nikukumbushe pia kwamba waandamanaji ama watu ambao walifanya vurugu waliweza pia kufika katika duka hili na kusababisha uharibifu mkubwa pamoja na wizi wa mali. Kama unavyoweza kuona taswira hii ni taswira ya nje tu, nimesimama katika eneo ambalo lina kioo kilichoweza kupasuliwa na waandamanaji hawa. Sasa nitakupitisha katika athari ambazo zimejitokeza mara baada ya vurugu hizo na kuvamia katika eneo hili na kuweza kusababisha uharibifu mkubwa. Jina langu ni Salumu Amani, usiondoke, nitakupitisha hapa kwenye moja baada ya jingine. Sawa, sasa wakati yote yanatokea Oktoba 29, watu baadhi walikuwepo katika eneo hili. Nipo pia na moja kati ya watu ambao walikuwepo wakashuhudia tukio hili likiweza kutokea. Kwanza kaka, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Soto na Koroboi.
Aha, sasa ni moja kati ya walinzi wa eneo hili eh?
Ndio.
Sawa, sasa unaweza tukapanda kidogo ukatueleza jinsi ambavyo wakati tunapanda utakuwa unatueleza jinsi ambavyo hali ambavyo iliweza kuwa imetokea. Tunaenda tu huku tunaenda.
Sawa.
Hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa hivi, ilikuja bodaboda kwanza ilikuja hapo. Akasema kuna watu wanakuja maandamano wanakuja hapo. Tukaja tukastuka tu, tukasimama pale, tulikuwa tunasimama pale. Hapo. Tunasimama hapo chini. Akafika dakika hiyo hiyo, hajachukua hata dakika ngapi. Kafika hapo, anza kupiga mawe.
Anaanza kupiga mawe.
Mawe, kaanza kupiga mawe kuanzia kule mpaka kapasua huku chini kote imepasua. Hali ndio hivi ndugu yangu, nilipoona hivi. Kabeba kila kitu. Hajabakisha hata kitu hapa.
Sasa pengine kundi la watu ambao lilikuwepo walianza kama watu wangapi hivi?
Kama sikosei kama 1000 hivi, kama sikosei 1000 hivi.
Watu kama 1000. Ilikuwa ni kundi kubwa sana la watu.
Kubwa sana. Wengine wamekosa hata kitu kingine ya kubeba hapa.
Sawa, sasa wakati yote hayo yakiendelea, tunaweza tukaingia ndani hapa kuweza kuona hali jinsi ambavyo iliweza kuwa. Baada ya kutokea vurugu zile, pengine mlichukua hatua gani kwa haraka haraka?
Haraka haraka hatujachukua hatua yoyote. Askari ilikuja hapa, ilikuja akasimama pale, kaja kaangalia angalia karudi. Hamna hatua nyingine iliyochukuliwa.
Kwa nyinyi wenyewe pengine haikuweza kutishia usalama wenu kwa kiasi fulani?
Hapana, hapana.
Kuwavamia nyinyi.
Hakufamia sisi.
Sasa pengine duka sasa humu ndani baada ya kuwa wameingia, mliweza kupata nafasi na nyie pengine kushuhudia hali ilivyokuwa ikiendelea ama mliweza
Tumekuja kuangalia tu hali ilipoendelea, tukaona hamna kitu chochote tena leo hapa. Ni baba kila kitu hapa.
Na taarifa kwa mmiliki pengine ama msimamizi wa hapa ziliweza kumfikia kwa wakati?
Ilifika kwa wakati hiyo hiyo tu kwa matajiri muda huo.
Sawa, unahisi pengine zile vurugu ambazo ziliweza kutokea, wengi wakijadili kuwa ni maandamano, yalikuwa ni maandamano ya dhati ama pengine kuna wewe unavyofikiria kuna
Yaani ninapofikiria mimi ilikuwa, yani imekuwa wizi. Hizi ndio imezidi sasa pale. Sio maandamano sana, hiyo ni wizi.
ni wizi? Na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande mwingine, la pengine maduka jirani labda pia yaliweza kufanywa vurugu, uliweza kushuhudia hilo?
Kwenye duka jirani, maduka jirani hamna hapa. Duka la jirani yetu ni ile pale, imevunja vioo mlangoni pale, kabeba kila kitu kule ndani, juisi ndani, kila kitu. Na hii hapo chini hapo imebebwa kila kitu, supermarket.
Sasa pengine neno lako moja kwa vijana ambao wanatumia fursa za maandamano kwa ajili ya kufanya uhalifu, unawaambia nini?
Naambia hivi, aache tu, aache tabia hiyo, ni mbaya sana. Tahadhari sana.
Sawa, mtazamaji, bado tupo tunaendelea kutazama jinsi ambavyo hali ilivyokuwa. Hili ni duka la Juma Jux, African Boy linajulikana hivyo. Nasemekana kwamba waliingia hapa. Ukitazama unaweza ukaona jinsi ambavyo uharibifu umefanyika humu ndani. Mambo hayaeleweki, vurugu zilikuwa ni kubwa sana, walipasua vioo, lakini pia waliweza kuiba mali ambazo zilikuwemo humu, nguo pamoja na nadhani pia na skrini hapa iliweza
TV ilikuwa hapa. Ilikuwa TV kabisa hii, kachukua kabisa. TV ilikuwa mbili hapa, ilikuwa hii hapa na nyingine ilikuwa anakaa maeneo haya. Anakaa sio pale, pale.
pale. Kwa hiyo pia kuna TV.
Ilikuwa imebeba kila kitu hapa. Kuna mzigo juzi imeshushwa, juzi hajafika hata wiki mbili, na mzigo mkubwa imeshushwa hapa. Ashabeba zote.
I say.
Mzigo la nguo.
Hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media. Maandamano yaliyotokea Oktoba 29 yalikuwa na athari pia kwa upande wa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara mbalimbali katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kwingineko nchini Tanzania ambapo vurugu hizo ziliweza kutokea. Baada ya kufanya vurugu katika eneo hili hapo pia ukiachana na African Boy Jux, duka la Jux ambalo lilivamiwa, hapa pembeni pia kuna supermarket inajulikana kama Zuri Supermarket ambayo pia iliweza kuvamiwa na waandamanaji wakafanya vurugu hapa pamoja na kuvunja vitu tofauti tofauti. Ukitazama ndivyo ambavyo